Bwana, Customer Care inazidi kusonga mbele na uzuri ni kwamba pale tulipoishia katika sehemu ya 4 tuliishia ambapo huyu bidada huyo kuitwa Abela alikuwa anasimulia mkasa wa maisha yake, na aliyekuwa anamsimulia si mwingine ni kijana Gosbet, Gosby Customer Care. Unaweza kumuita conductor kama utaona customer care kuna uzito kidogo. Sasa nikwambie tu kwamba huu mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Agatha Queen of Stories, na mimi naye kusimulia naitwa Ankojay Simulizi. Bwana, leo sauti yangu kama inakualuza hivi, lakini ndo tuvumiliane ili mradi tu mzigo ufike. Wanasema punda afe mzigo ufike. Hakuna namna ndugu zangu. Bwana, karibu tupate kuendelea.
Gosbet, huwezi kuamini. Uchumba wetu mimi na Gabriel, familia yake mimi walinipenda sana. Hata bibi yangu pia alimpenda sana Gabriel. Uhusiano wangu mimi na Gabriel ulikuwa ni wa heshima sana. Uchumba wetu kwanza ulitangazwa kanisani. Familia zilifurahia sana. Kusema ule kweli, yani kwangu mimi sikuwa nataka zaidi na sikuwa najua sana kuhusu mahusiano. Nilichokuwa najua, Gabriel alikuwa ni mwanaume wa kujali sana. Gabriel alinipenda sana. Na ndani ya mwaka mmoja tu tulikuwa tuna mahusiano, na baada ya hapo mimi na Gabriel tulifunga ndoa. Mimi na mpenzi wangu wa kwanza, tena mwenye hofu ya Mungu, mimi nikiwa kama mke wake. Nilifundishwa mambo muhimu kama mke. Nilijifunza, nilifurahia kile nilichonacho kusema ule ukweli. Na kwa amani ambayo alikuwa kanipatia Gabriel, hakika niliweza kutafsiri ndoa kwa namna ya kipekee sana. Nilikuwa ninaamini kabisa ya kwamba nilikuwa najizuia tu, na wanaume wapo ambao ni wema, sio wenye roho mbaya kama babangu. Nilijiona kama vile nilikuwa nimejichelewesha kujiingiza kwenye ndoa. Ni kutokana na vile Gabriel alivyokuwa ananitreat, vile ambavyo alikuwa akinihudumia, vile ambavyo alikuwa akinijali. Mpaka nikaona kwamba wanaume ambao ni wabaya hawapo, bali ni baba yangu pekee ndiye mbaya kwenye hii dunia. Gosbet, ndoa yangu mimi ilikuwa ni nzuri. Ndoa yangu ilikuwa ni ndoa ya ibada. Tunasali pamoja, mimi na mwenzangu Gabriel kwenye kila kitu. Mara nyingi Gabriel alikuwa ananitoa, ananipeleka sehemu nzuri, na mara nyingine wageni wa kanisani walikuwa wanakuja nyumbani na tuliwakarimu vizuri kabisa. Nilipata kila kitu. Niliishi kama malkia kwa mume wangu. Kila kitu mimi nilikuwa napata. Miezi miwili nilianza kuona utofauti. Nilianza kuiona tofauti kwa mwenzangu. Mwenzangu yeye alikuwa tofauti sana. Alikuwa ni mtu ambaye akitoka hata hauoni simu yake wala meseji yake. Jambo ambalo lilikuwa sio kawaida. Gabriel alikuwa akitoka, muda mwingine ananipigia, muda mwingine ananitumia na message, lakini ikawa ni kimya kimya. Akirudi ni amekaa tu kitandani na simu yake. Kwenye kula chakula mpaka umuite, kwenye kuoga mpaka umwambie. Yaani alikuwa hana muda kabisa. Asubuhi umwandae aende kazini. Wakati mwanzo haikuwa hivyo. Gabriel mwanzo alikuwa ni mtu wa kujali sana. Hata siku moja nakumbuka niliamka, nilikuwa naumwa sana kichwa hiyo siku. Gabriel alipokuwa anatoka nilimwambia kwamba siko sawa, naumwa. Lakini tangu alipotoka hata akarudi hakuniuliza kwamba naendeleaje. Ili hali alipoondoka asubuhi nilimwambia kwamba mimi ninajisikia vibaya, najisikia homa. Hata Zile zawadi ndogo ndogo alizozoea kunibebeaga hakuwa anabeba tena. Hakuniletea tena. Niliumia sana roho yangu. Niliumia mno. Na nakumbuka kesho yake nilimpigia bibi na nikamweleza hofu yangu niliyokuwa nayo. Nakumbuka bibi yangu aliniambia, mjukuu wangu,
unatakiwa kuwa mtulivu kwenye ndoa yako. Kwenye ndoa upo wakati ni sawa utajihisi hivyo. Ni sawa mtapishana, ila hutakiwi kulalamika, hutakiwi kuwa na huzuni sana mjukuu wangu. Kitanda chenu ndio sehemu ya mazungumzo yenu. Tumia uwanja wako vizuri.
Nikaambia, lakini bibi, mtu mwenyewe hata hajali kama zamani. Zamani alikuwa anajali sana, lakini sio sasa.
Hayo unayaona wewe mjukuu wangu. Pengine unataka zaidi. Mpe muda, na si unajua jinsi alivyokuwa mchapakazi. Mwanangu, kuwa na subira na utumie uzuri wako vizuri.
Bibi yangu, nitajitahidi. Ingawa sijamzoea hivyo kabisa Gabriel, sijamzoea hivyo.
Unadeka sana tatizo lako mjukuu wangu. Mjukuu wangu, umeanza kutematema tena, kutematema mate. Ujue mimi nina hamu sana na kitoto mimi nipate kumuona.
Bibi aliposema hivyo alikuwa ananitania, nilicheka tu. Nikamwambia bibi, hata sijui upoje. Yaani miezi michache tu unawaza mjukuu mwingine, mimi sina hata dalili ya hiyo mimba. Hapo bibi yangu alicheka na kisha akaniambia, mimi
sijauliza kwa nia mbaya bwana, ila nilikuwa nataka niseme ya kwamba kwenye swala la mtoto, kila mtoto ana kusudi lake. Haijalishi ni kwa namna gani unamtaka mtoto kwenye mahusiano yako. Kama hakuna kusudi la mtoto kupatikana, basi hawezi kupatikana. Tena kuna wakati hata mtaenda hospitalini na vipimo, ni hakuna tatizo, lakini mtoto hatokei. Mtoto ni mpango wa Mungu. Hata kama hatokei, usiumie, pengine Mungu hajaruhusu mpate mtoto pamoja. Mtoto anapotokea mahali ni Mungu ndo ameruhusu. Kwa hiyo hilo mjukuu wangu nilisahau kukwambia, lisije likakupa wakati mgumu kahisi huzai na kumbe ni Mungu hajaruhusu.
Kiukweli nashukuru Mungu kwa ajili yako bibi. Wewe ni kila kitu, lakini hujachangamka. Vipi homa tena?
Uko sahihi mjukuu wangu. Ukipata muda unipeleke hospitalini.
Hapo bibi aliposema hivyo, mimi nilimuondoa hofu na nikaikata ile simu. Nilifuata ushauri wa bibi. Usiku kweli nilizungumza na mwenzangu Gabriel, lakini jibu alilonipatia aliniambia kwamba mke wangu, ushakuwa mke wangu, sio kama sikupendi, ni majukumu tu, nivumilie kwenye madhaifu yangu, nitahakikisha na kuwa bora. Aliponiambia hivyo, unajua nilimtazama Gabriel, alafu nikakubali kumuelewa. Nikaacha maisha yafanyaje yaendelee, isije kaonekana mimi kwenye ndoa ndo ninagubu. Bibi yangu na yeye alianza kuumwaumwa, ndo nikawa mara nyingi namhangaikia. Narudi kwangu na maisha nafanya yanaenda. Gosbet.
Naam.
Kama nilivyokuelezea, mi kwangu bibi ndo kila kitu. Sina zaidi ya bibi, nampenda sana.
Naelewa Abela.
Yeah.
Vipi sasa kuhusu ndoa yako, iliendeleaje?
Gosbet, ndoa yangu huwezi kuamini, ilifika miezi 5 tu. Miezi 5 ya ndoa yangu. Nakumbuka hii siku hapakuwa na umeme. Hivyo mume wangu aliacha simu yake ili umeme ukirudi tu ipate charge, na wala haukuchelewa, umeme kweli ulirudi. Mimi niliendelea na usafi chumbani, lakini ghafla mimi moyo wangu ulikuwa unaniuma sana. Na nilikuwa nasikia sauti ndani yangu kwamba Abela, acha unachokifanya na upige magoti, fanyaje usali. Lakini nilijitahidi kushindana na ile sauti. Mwisho wa siku nilipiga magoti. Mimi sio muombaji, mimi sio mtu wa kuomba sana, ila siku hii nilijikuta ninasali sana. Nilijikuta ninaomba mpaka machozi, tena machozi mengi mno. Niliomba mno na tena ni kwa muda. Nilipomaliza hata mwenyewe nilishangaa sana. Nawezaje kuomba namna hii mimi? Nilikaa kitandani na macho yangu yote yakawa yapo kwenye simu ya mume wangu. Sijawahi kushika hii simu hata mara moja.
Sijai kushika kabisa. Nilichokifanya kabla sijaishika, niliinuka nikafunga mlango wa chumbani ili hata kama akija ghafla abishe kwanza nini hodi. Kwa kweli nilifanikiwa kwa hilo. Na nakumbuka nilishika simu ya mume wangu. Ila tatizo lilikuwa sijui password za ile simu. Nilianza kufanya makisio, yani nakisia. Nilikosea kosea sana, ila mwishowe nikabahatisha simu ikafunguka. Hapo nilianza kufungua kwenye WhatsApp yake. Sikuona kitu cha ajabu. Sikuona wanawake kabisa. Nilipoona hivyo kwenye simu ya mume wangu, kwanza nilitabasamu. Nikataka kuachana nayo ile simu, lakini kabla sijaweka chini uliingia ujumbe ambao ulisomeka, mpenzi, mbona kimya sana leo? Gosbet, huwezi kuamini. Nilipoona ule ujumbe kwenye simu ya mume wangu, nilishtuka. Nilishtuka kwa sababu ni jina la mwanaume, tena mwanaume ambaye mimi ninamfahamu kanisani, hata kwangu huwa anakuja kama shemeji yangu, kijana mcha Mungu kabisa. Ilibidi kwanza nifungue, kwa nini mwanaume amuite mume wangu mpenzi? Nilichokutana nacho, kuziba mdomo peke yake haitoshi Gosbet. Macho yalinitoka. Nikaona zile chatting zao. Niliona walivyowasiliana tena zaidi yangu. Mume wangu anasema, aina namuita yule mwenzie, anamuita mpenzi, nimemisi sana penzi lako, niambie tutaonana lini tena. Inabidi nije kwako sasa. Si unajua tena kwangu wife jao. Baby tafadhali niambie. Gosbet, hiyo ni message katuma mume wangu inaenda kwa rafiki yake, sio wa kike, wa kiume. Huyo shemeji yangu naye akawa anajibu pale kwamba oh, ukisema waifu mimi napata wivu unajua njoo kwangu au kwenye ile hoteli ya siku ile ile. Achana ile hoteli wanayokataa watu wa jinsia moja. Njoo kwenye ile hoteli ambao wanakubali watu wa jinsia moja kutumia chumba kimoja. Message hiyo ikajibiwa na mume wangu alivyoandika I love you baby. Na shemeji yangu naye akawa anajibu kabisa I miss you too sweetheart. Gosbet, kila nikiyakumbuka haya yananitesa sana moyoni mwangu. Yananitesa sana. Yaani ukiona hivyo huwezi kuamini hayo message na makopa kopa. Hao wote ni wanaume. Hao watu wanatumiana mpaka mavideo ya maajabu ajabu yale ya wakubwa. Wanatumiana video zinazofanana na ushetani wao. Tena bila aibu wanatumiana na picha zao za ajabu ajabu. Gosbet, natetemeka mimi. Nikaja kugundua mwanaume ninayelala naye kitanda kimoja ndiye anayefanya ushetani huu, tena picha zingine anapiga hapa hapa kitandani kwetu. Da. Sikuishia hapo. Nilizidi kupekua hii simu. Nilishangaa zaidi mara baada ya kuona kumbe sio mmoja, sio wawili, sio watatu, ni wengi sana. Tena kwengine mume wangu ndio kama mwanamke. Yaani wanapokezana. Kwa mpaka mume wangu na yeye akawa anafanyaje? Anadinywa. Huyu ni mwanaume ambaye mimi ninamheshimu sana. Nimeamua kuachana na hali yangu ya zamani, nitengeneze familia pamoja naye. Tena wengine ni watoto wadogo sana. Roho yangu ilikuwa inawaka moto. Roho yangu ilikuwa inaugulia Gosbet. Nilichukua simu yangu nikapiga picha uchafu wote wa mume wangu. Kila kitu nikapiga picha, na hapo machozi yalikuwa yakinitoka. Mwanaume wangu ambaye nalala naye namheshimu sana, namhudumia kwa kila kitu. Leo hii ananivua nguo. Alinioa mimi kujificha tu, ila sio kweli kwamba eti ananipenda mimi. Huyu tu alikuwa anajificha ili asionekane kama na mambo hayo. Niliona hayo kwenye baadhi ya mawasiliano yake. Nilipoingia Facebook ndo nilichoka kabisa.
Mume wangu mimi Gabriela. Gabriela sijui Gabrieli hafai hata kusimulia. Yaani hata kumsimulia hivi. Ameharibu watoto wa kiume wengi sana kwa ajili ya pesa. Hata kupiga picha kwa ushahidi nilishindwa, ni wengi mno. Sijui hata ilikuwaje, ila tu nilishangaa naamka jioni na simu iko pembeni. Nilishangaa nikilia. Ni wazi nilipoteza fahamu zangu. Mume wangu amenishangaza. Sikuwa najua hata nianzie wapi, sikujua nifanye nini, sikuwa najua hilo. Ni aibu hata kulisimulia hili. Lakini huyo ndo mume wangu Gosbet. Huyo ndo alikuwa mume wangu aliyenioa kabisa. Anatuma utupu wake kwa wanaume wengine. Anaitwa baby, anaitwa wife, anaitwa mpenzi, anaitwa sweetheart na majina yote mazuri yeye anaitwa. Majina yote mazuri unayoitana na mpenzi wako ndo hayo hayo na mwanaume wangu wa heshima. Tena wanaitana bila aibu. Na mara nyingine walikuwa wanakutana hoteli. Yule mwingine wa kanisani, yule shemeji, naona ndo wamekolea sana. Wengine pesa huwa inatangulia, lakini yeye na huyo shemeji wa kanisani yani ndo wamekoleana wao, hata bila pesa wanapeana. Hao wengine ni watu ukiwaona utajiona yani una dhambi sana. Namna jinsi walivyokuwa na hekima, wapole, wenye utu, upendo na wanavyojua kumsifu Mungu. Kumbe wanatumia dini kama kivuli tu. Hawana hofu ya Mungu hata kidogo. Hawa watu ni waajabu sana. Ni wale watu ambao kizazi chao kiliteketezwa na Mungu yeye mwenyewe. Leo hii mimi nimeangukia kwa mmoja wao. Nimemkosea nini mimi Mungu? Gosbet, huwezi kuamini, nililia sana. Nililia nikishindwa kusema lolote zaidi tu ya kuita Mungu. Mungu, Mungu. Hapo naita hivyo kunalia. Gosbet, unaweza kuona kama ni masiara kwa sababu hayajakukuta wewe. Haijakutokea wewe. Ila haya mambo yapo sana na wanawake wengi wanaugulia haya matatizo. Ifikia tu Mungu atetee wanawake wanaopitia kwenye haya kwenye ndoa zao. Omba isikukute. Muombe Mungu mchana, muombe Mungu usiku, muombe Mungu asubuhi, muombe Mungu jioni. Waombee watoto wako wa kiume walio wako, waombee wasio wako. Dunia yetu inatisha sana. Huwezi kujua haya mpaka ukutane nayo, na mimi nakuombea isikukute. Maumivu yake ni hatari. Kujua mwanaume unayempa mwili wako na yeye kuna mwanaume mwenzake anampa. Inaumiza. Inaumiza. Nilikuwa naona kama mimi ndo sistahili furaha kwenye hii dunia. Baada ya dhiki faraja, ndo anasemaga sasa, mbona kwangu mimi ni dhiki juu ya dhiki, huzuni juu ya huzuni. Nilifikiri labda mara baada ya kuolewa pengine sasa nimepata mwanaume mzuri sana kwangu. Lakini haikuwa hivyo. Nilikuwa nimepatikana. Hakuna mwanaume. Na hata nilianza kupata flashback za tendo la ndoa na mwanaume huyu. Kwanza ni mpaka mimi niwe kama ndo nataka sana, na sio yeye. Yeye ni kama vile alikuwa hana hisia na mimi. Na hata hivyo ni mvivu sana, na mara zingine yeye huniambia amechoka. Na huyo ndo mwanaume wa wasichana wangu. Na sasa najua kwamba mwanaume mwenyewe hakuna kitu chochote cha maana anafanya zaidi tu ya kusababisha maumivu juu ya maumivu. Niliweza kupiga picha zaidi kwenye mitandao yake, kwenye simu yake, kote ninapokutana na vitu nisivyovielewa nilikuwa napiga picha. Mpaka picha za mume wangu na video zake, na ni video za kushangaza sana. Video za mapenzi na video zingine za mume wangu akina niliyofaga. Nilichoka nyie. Nilikuwa kama nipo kwenye dimbwi nimezama, siwezi kufanya lolote. Nifanye nini mimi? Moyo unaniuma. Unaniuma namna ambayo siwezi hata kusema. Namna ambayo hata bibi yangu sikuweza kumwambia kitu kwa sababu ya afya yangu. Hapo nikapata wazo. Wazo ya kwamba nikimbie nirudi nyumbani. Niliwaza nikifuatwa nitajibu nini? Mume wangu Gabriel mpaka anarudi jioni, mimi sina raha. Ninamtazama tu, yani kama vile nimkatekate hivi ila siwezi. Nilikuwa nawaza naanza vipi kumuuliza. Nikimwangalia hivi napata hasira.
Yaani namuona kama vile uchafu, namuona kama vile kitu kisichofaa, na hata kuukaribia tu mwili wangu nilikuwa sitaki aukaribie. Nilikuwa nina huzuni sana moyoni mwangu. Sasa yeye akaniuliza kwa kusogea karibu yangu, na hata nilikuwa natetemeka pindi alipokuwa ananisogelea. Akaniuliza, vipi, unaumwa mke wangu kipenzi? Mimi nikamtazama afu nikamdanganya, nikamwambia hapana, siumwi, nimechoka tu. Afya bibi yangu inanipa shida. Ah, wewe changamka basi utakuwa sawa. Msikilizaji, hivi nikuulize swali labda. Ushawahi kuitwa wife au labda mume wangu wakati unajua uchafu wote wa mwenzako? Unajua unavyojisikia? Sasa nafikiri mimi ni zaidi. Ni bora nijue nasalitiwa na mwanamke ila sio mwanaume kwa mwanaume. Yaani nilikuwa naumia. Yaani mara mia mume wangu achiti kwa kwenda kutembea na mwanamke mwingine. Anaenda kutembea na mwanaume. Na yeye mwenyewe muda mwingine ana wanaume wenzie. Jamani, kama nilivyosema, Gabriel ni mwanaume ambaye hajali kabisa. Aliendelea na mambo yake na aliniacha chumbani. Mimi nilikuwa nalia, sijui hata niamue kitu gani. Usiku wote sikulala, hata naamka usiku namwangalia kwa hasira, sikupata majibu. Niliamua kutoka chumbani nikaenda sebuleni. Hapa ndipo nilipotumia usiku wangu kusema ule kweli. Asubuhi kama kawaida, yeye aliwahi kuamka, nikamwandaa pale vitu kabla hata yeye hajaamka. Haikuwa rahisi kwake kuweza kujua kwamba sijalala chumbani. Alimaliza pale kujiandaa na kisha akaondoka zake. Wakati natandika kitanda, nikaona kisimu kidogo. Sijai kukiona hiki. Nilishangaa, ni kisimu cha nani? Nikakichukua, nikaanza pale kukitazama. Ni mwenzenu, mume wangu ameshindikana. Mume wangu anajielezea sana kwa wanaume wengine. Mume wangu anajisifia, yani anasifia mapenzi kuliko vile anavyosifia kwangu. Mume wangu hata analalamika warudie kwamba hajatosheka, analalamika mafuta yanamtoa vipele abadilishiwe. Huyo ni mume wangu mimi ambaye namheshimu kuliko maelezo, tena mume wangu wa ndoa. Sijui kama mnanielewa ninachokiongea. Muda huo sasa nikasikia mlio wa gari nje. Nikaacha kile kisimu nikafuta machozi. Alikuwa ni mume wangu na alirudi kuchukua simu. Alipochukua nikamuuliza, mbona sijui hiyo simu ni ya nani? Hapo mume wangu akanitazama, akasema, oh, hii simu sio yangu mke wangu, ni simu ya rafiki yangu. Jana nilikuwa nimeazima ndo nataka kuirudisha. Aliniambia hivyo wakati mimi nimeona kila kitu, mpaka namna wanaitana majina yao, kila kitu kwa macho yangu nimeona. Alipoondoka tu, huku mimi nililia sana. Nilichukua simu nikampigia dada yake. Nakumbuka nilimwambia wifi yangu, nakufa wifi yangu, njoo tafadhali, njoo nyumbani, mimi nakufa. Nakumbuka huyu dada ambaye ni wifi alisema kwa upole sana. Akasema, mdogo wangu vipi, kwema? Kwani mumeo yuko wapi? Nikasema nataka kuzungumza na wewe wifi na sio yeye, njoo na kuomba. Wifi yangu akaniambia, hebu acha kulia maiwi, nakuja hapo muda sio mrefu, nakuomba utulie. Kwa mimi nikakata ile simu, na kweli wifi yangu alitoka kazini akanifuata mpaka nyumbani kwangu. Alipofika nakumbuka nilimkumbatia, hapo nilikuwa nalia. Wifi akaniuliza, we, kuna tatizo gani, mbona unalia sana? Hapo nililia nikisema kwamba wifi, mimi siwezi kuendelea na hii ndoa. Hii ndoa mimi imenishinda, siwezi. Sasa wifi alinitazama akasema, wewe hebu futa machozi unieleze vizuri. Futa kwanza machozi unieleze vizuri wifi yangu. Hapo mimi nilimtazama wifi yangu kwa uchungu mno. Nilichukua pale simu nikamwekea. Nilipoanzia kupiga zile picha na nikachukua mavideo yote nikampatia ayatazame mwenyewe, kwa sababu nikimsimulia tu kwa mdomo hataweza kumwamini matendo anayoyafanya kaka yake. Kwa hiyo nikamwekea kila kitu ayaone. Ni wazi wifi alikuwa haelewi, maana hata uso ulikuwa unabadilika kadri jinsi anavyosoma na kusema kwamba wakina nani hawa, si wanaume hawa. Mimi hapo nikamtazama wifi nikamwambia, endelea mbele wifi, endelea, endelea tu. Nakumbuka wifi alipoendelea, bila shaka alimuona ndugu yake. Ile simu alijikuta anaitupa. Akasema, Mungu wangu Yesu, ni nini hiki? Hapo sasa mimi muda huu nilikuwa nalia kwa uchungu, na yeye wifi akaniuliza kwamba huyu si Gabriel huyu kakangu? Mimi nikamtazama wifi yangu, niliendelea kulia. Huyu wifi yangu aliinamisha kichwa chini, hakuweza kuzungumza zaidi tu ya kuinamisha kichwa chini. Tena aliinamisha kichwa chini kwa muda mrefu sana, na alipokuja kuinua hivi uso wake, tayari machozi yalikuwa ameshajaa usoni mwake. Hakuongea na mimi zaidi tu alipiga simu akasema, uko wapi?
Ni muhimu sana, njoo nyumbani haraka sana. Wifi alipomaliza kuongea hivyo na simu alikata ile simu, akanikumbatia akasema, yani naona aibu hata kukutazama. Wifi yangu naona aibu. Nitasema nini mimi? Nitaeleza nini kwa mamangu? Itakuwaje jamani, mdogo wangu pamoja na kutunzwa kote kule, kufundishwa kote kule, kulelewa mazingira mazuri, leo hii ndo anatia aibu familia kwa namna hii. Naona aibu mimi mdogo wangu, naona aibu. Wifi wakati anayaongea hayo, mimi sikuwa naweza kusema kitu. Zaidi tu nilikuwa nalia. Ulifika muda mwanaume akafika pale. Dadake alipomwona tu alisimama akamuwasha kibao cha maana mno. Mume wangu akauliza, dada, mimi nimefanya nini? Mimi mbona unanipiga hivi? Eti mke wangu kuna nini hapa? Mbona sister ananipiga? Dada yake alichukua simu akampatia. Akamwambia, shika hii simu angalia. Huyu mwanaume alipoishika ile simu, niliona vile alivyobadilika kwa aibu. Niliona vile alivyokuwa anatetemeka. Machozi yalikuwa yanamtoka. Dada yake akamuuliza, unalia? Unatetemeka wewe? Hivyo unasali nini wewe? Unasali kitu gani? Haya, ndo mama alikufundisha, mama yetu ndo katulea kwa namna hii. Umetutia aibu ambayo hatujui wapi pa kuibeba. Mungu amekuumbua mwanaume mzuri mwenye mvuto, tazama unavyojaribu na kuheshimu kama kaka. Kumbe wewe ni mshenzi namna hii, huna wanaume wowote. Kwa nini unalia sasa? Kwa nini umemwoa mtoto wa watu ili hali unajua kabisa uchafu unaofanya? Watu wakilijua hili jambo tutaweka wapi sura zetu? Mama yetu akijua atajisikiaje kanisani? Hivi wewe ni mzima kweli wewe dogo? Kwa nini kaka unafanya haya? Kwa nini lakini umeamua kuweza kumwasi Mungu kwa makusudi ukitumia jina lake kumkashifu? Maanake unaaminisha kwa watu kwamba wewe unampenda Mungu, lakini huko ni kumkashifu Mungu. Wewe ni muuaji Gabriel. Wewe ni muuaji. Wewe ni laana kabisa mdogo wangu. Kachukue begi lako tuondoke. Huwezi kukaa hapa tena. Tena huyu ni mtu hatari sana kwako. Mwache na laana zake. Nisikilize mi binti. Tuondoke. Alafu Gabriel, huyu dada wa watu utampatia talaka zake. Mdogo wangu tuondoke. Umeshajua siri yake, asije akakuua kuhofia usalama wake. Tena kesho tunawahi kanisani. Hili lazima likomeshwe. Sitajali kwamba wewe ni damu yangu. Sitajali hilo. Mimi niliposikia hayo maneno ya kwamba ataniua, kiukweli sikutaka kuchelewa. Sikutaka kupoteza muda wangu kabisa. Pale pale nilianza kuondoka, nikachukue nguo. Sitaki kufa kifo kama cha mamangu. Huyu mwanaume alinishika miguu yangu akasema, mke wangu Abela, usiniache tafadhali, nakuomba, najua nimekosea, sina hata la kujitetea, mimi najisikia aibu sana, wewe ndo msiri wangu Abela, naomba endelea kuwa mke wangu, nimekukosea mimi, siwezi kupata mwanamke mwenye upendo na roho nzuri kama wewe, nakupenda Abela, nakupenda mke wangu, nisamehe, nitajibu nini mimi kanisani mwenzako, familia Abela, nitabadilika kwa ajili yako mimi. Hapo alikuwa analia. Nikamwambia, unanipenda mimi? Si ni wewe ulikuwa unatamba kwa wenzio ya kwamba mimi ni kivuli, hufurahi chochote kutoka kwangu? Nisikilize. Siwezi kukaa hapa na wewe. Nahitaji taraka yangu. Sitaki kuwa mke wako Gabriel. Naomba uniache kwa amani. Na usibadilike eti kwa ajili yangu, bali kwa ajili yako. Gabriel, naomba uniache. Sasa wakati namwambia hayo Gabriel, nakumbuka wifi yangu kwa hasira akaniambia, Abela, tuondoke. Kachukue nguo zako, siwezi mimi kuendelea wewe kukubali wewe endelee kubaki hapa. Hata mimi nisingeweza. Kachukue nguo zako tuondoke mdogo wangu. Wifi yangu aliposema vile, mume wangu akawa anamwambia dada yake, oh dada, mimi ni mdogo wako, nisaidie tafadhali, mke wangu asiondoke, mimi nitaumbuka, mimi nampenda huyu. Dada yake akamwambia, anza kufikiria vijana mnaowatendea haya na watu wazima wenzako. Aibu. Hata kukuita mimi we kakaangu ni aibu. We ni mshenzi wa tabia, siwezi kukuita kaka. Muda huo sasa, msikilizaji, mimi nilichukua kila kilicho changu na wifi tulikuwa tunatoka huku. Yeye sasa huyu mwanaume akawa anasema, oh mke wangu nisamee, usimwambie mtu, usiende kanisani mke wangu, nituzie siri yangu, nisamee mke wangu, oh, mimi nimebadilika. Mimi hata sikujali. Ndo kwanza wifi yangu alinichukua mpaka kwake. Nilipofika nilionyeshwa tu chumba changu. Nilikaa huko, lakini nilikuwa nalia mno. Nilikuwa nalia sana.
Mume wangu alikuwa akinitafuta sana nisiende kanisani. Ilibidi mimi kwanza nizime simu. Nilikaa chumbani nalia na waza kwamba itakuwaje. Niliitwa na dada baada ya muda kupita. Alikuwa ni mume wake. Ni wazi wifi yangu alimsimulia mume wake, kwa maana nilikuwa napewa tu pole, huku wifi akisema hata anaona aibu kwa vitu ambavyo alivyoviona. Hapo niliulizwa kile ninachokitaka. Mimi niliwajibu sitaki chochote, ninahitaji tu talaka yangu. Mimi uvumilivu huo sina. Hakuna tuzo ya uvumilivu duniani, hakuna. Mwisho siku yaje nikute mamangu. Maana mimi mamangu aliuliwa na babangu. Sitaki mimi hizo mambo. Kwao walikubaliana pale na mimi. Basi usiku ule ule mume wa wifi alisema ya kwamba anakwenda nyumbani kwangu na mke wake wakaongea na ndugu yao ili mambo yawe vizuri, kila mmoja ashike njia yake. Na walipofika huko nilipigiwa simu na wifi yangu ya kuwa mume wangu amekutwa amejinyonga chumbani, lakini alikuwa ameacha ujumbe. Nilipopewa hizi taarifa niliogopa sana. Kwanza nilijikuta nalia, natetemeka mno. Haraka sana nilichukua usafiri mpaka huko. Tayari nilikutana na watu wengi kiasi kwamba mpaka na maaskari walikuwepo. Tukio hili lilinikumbusha mwili wa mama yangu wakati unafukuliwa. Matukio haya ya Gosbet, unajua yananifanya niwe nalia sana. Nilijiona kama mimi nina gundu kwenye hii dunia. Nililia sana. Wifi yangu alinikumbatia, wote tulilia sana. Ni mume wangu, mbali na yote atabaki kuwa ni mume wangu tu. Polisi waliuliza kama ameacha ujumbe. Dada alikataa na kusema tu alikuwa na matatizo kazini kwake, alikuwa na mawazo sana. Na mimi nikaelezea hivyo hivyo. Nikaulizwa pale nilikuwa wapi wakati tatizo linatokea, nikadanganya kwamba mimi naumwa. Wifi yangu akaniambia anitazamie kwake siku kadhaa. Hivyo nikaomba anifuatie nguo, kwa maana kwamba mume wangu aliniambia kwamba leo hatawahi kurudi, atapita kule kwa wifi ndo amekuta haya huku nyumbani. Kwa pale walituchukua maelezo ya uongo na ukweli, yote haya kumfichia tu aibu, kitu ambacho dada yake alikuwa anataka na mimi sikuwa na la kufanya. Kwa tukawa tumepindisha pindisha pale uongo na kweli, mambo yakawa hivyo. Kwa waliondoka pale na ule mwili, na mimi nikabaki na ujumbe ambao walikuwa wameuandika hivi: naona aibu, nisamee sana mke wangu, tabia zangu ni mbaya, hazisameheki, naomba nitunze siri zangu mke wangu, naomba usinidhalilishe, naona aibu hata kukutazama. Kanisani na wazo ukiwaambia itakuwaje. Dadangu ameumia sana, mama yangu akijua atakuwa dhaifu sana. Nipo hivi tangu sijakuoa na ninakiri kwamba nimekosea. Naomba unisamee mke wangu, familia yangu, naomba mnisamee sana. Abela, nakupenda sana. Nashukuru kwa kuwa wangu kwa mwaka mmoja wa mahusiano na miezi 5 ya ndoa yetu vizuri kabisa, na kushukuru mno. Hapo kwa mara nyingine tena, mtu wa karibu sana kwenye maisha yangu anapoteza maisha kwenye mazingira magumu namna ile. Gosbet, mimi nilijiona ni mkosaji. Nilijiona ni mkosefu. Kwa nini mimi nashuhudia haya kwenye maisha yangu? Basi mara baada ya maziko ya aliyekuwa mume wangu, ni wazi familia yake ilijua tatizo. Sikutaka chochote kwao, kwa maana kabisa kwangu mimi ndoa ilikuwa imeshaisha tayari. Nilirudi kwetu na hapo ndipo sikutaka hata habari za kanisani, kwa maana ni sehemu ambayo niliamini kumbe nako watu wabaya ndiko wanakojifichia huko. Sikutaka mtu akunipa faraja kabisa. Akili yangu ndo ilizidi kujiona mimi ni mimi, simtaki mtu mwingine kwenye maisha yangu. Gosby, nilianza kuteseka tena kama awali tu. Ila ningefanya nini? Nilianzisha kampuni, ndoto ya mama yangu, lakini bado kuwa busy hakujasaidia kitu. Bibi yangu nilimuelezea kwa kuchelewa sana. Alilia pamoja na mimi na kunihurumia sana. Upo muda, unajua Gosbet, hata unashindwa namna kuweza kumshauri mtu kabisa kabisa. Kuna wakati mimi najiuliza namna ambavyo nimeishi maisha yangu. Kama ni kwenda kukutana na Mungu ataniuliza, Abela, umefanya nini huko duniani? Mbona umeishi maisha ya ajabu namna hii wakati mimi nilikuandalia vitu vizuri? Gosbet, maisha yangu mimi ni mtihani mtupu. Kuna muda sioni hata faida ya mimi kuwepo. Yaani mimi nina majanga Gosbet. Nimechoka sana na haya maisha, nimechoka. Nawaza Mungu angenipa mtoto na yule mwanaume, ningekuwa namuelezea nini mtoto kuhusu baba yake? Haya ndo maisha yangu mimi Gosbet. Umehitaji kujua historia ya maisha yangu, lakini tu nikwambie maisha yangu mimi hayana furaha na sina sababu ya kufurahi. Sina sababu kabisa Gosbet.
Ese. Nakuomba usilie Abela. Usilie tafadhali. Nifanye nini sasa Gosbert? Nifanye nini mimi? Ina maana mimi ndo mbaya kustahili yote haya ambayo yananitokea kwenye maisha yangu. Sasa wakati huo nalia, Gosbert sasa ndo akanishika uso wangu, akanifuta machozi na kisha alinibusu kwenye paji la uso kwa muda kidogo, akanikumbatia tena. Vile huyu mwanaume akinikumbatia nyie najisikia raha, haijai kutunitokea jamani. Yaani naweza nikasema mwanaume ni mwanaume wa pekee basi. Ni mwanaume pekee kwa kutokea kwenye maisha yangu, na hata nimeweza kufunguka mengi kuhusu maisha yangu, na nilikuwa nimebakiza machache sana ndani kifua changu. Nampenda sana Gosbert, ninatamani anipende namna ambavyo mimi nampenda, ila sijui kwa nini anitongoze. Sasa Gosbert akaniambia, Abela, wewe haustahili haya. Unastahili vyote vizuri ulimwenguni. Abela, wewe ni mwanamke mzuri sana. Sijawahi kuona mwanamke mwenye moyo mzuri kama wewe. Wewe ni mzuri sana Abela. Na nakuomba mno usitumie akili yako kuwaza kuhusu Mungu na kumkosea kwa makosa ya watu waliokugeuka. Mungu yeye muda mwingine anataka wewe ujue tu alivyo, yani anadhihirisha ukubwa wake. Pamoja na kulia kwako, pamoja na changamoto zako, pamoja na mizigo yako yote ulohisi. Pengine ni mizigo mizito sana, si ndio? Lakini yeye anataka utulie na umwache yeye afanye kazi yake. Nisikilize Abela. Amini tu ya kwamba Mungu ni mkubwa na Mungu ni mweza wa yote. Hata hayo unayoyapitia na yeye atayashughulikia na kugeuza magumu yako kuwa tabasamu. Wengi wetu tunakosea sana, hasa sehemu ndogo tu. Tunakosea kubeba mizigo ya watu wanaotuumiza na kuishi maisha ya watu wengine. Abela, ishi maisha yako. Haijalishi umekosewa nini. Kitendo cha kubeba moyoni ina maana umebeba tabu na shida za mtu mwingine, uteseke nazo wewe. Tulia, mwache Mungu unayemwamini na ishi maisha yako ya furaha. Maisha ni mafupi, tunakufa bila hata kuaga wapendwa wetu ujue. Kiukweli sina maneno mazuri kukuambia mrembo, ila hiki ninachotaka kukueleza ndio kitu cha muhimu kwenye maisha yako Abela. Hebu shika kwanza hii hapa. Iko hivi. Dunia, hapa duniani kuna watu wanapitia magumu sana. Ukimwona mtu humuelewi, usimhukumu kwa sababu hujui anachokipitia. Hii niliyokukabidhi hapa ni Biblia. Hiyo ni Biblia takatifu Abela. Hii Biblia ina maneno yote ambayo hakuna mtu amewahi kukwambia. Fungua hiyo Biblia na usome wewe mwenyewe kwa imani. Hata kama sehemu utakayofungua umewahi kuisoma, tafadhali nakuomba usisome Biblia bila imani na macho rohoni. Ukisoma hivyo hutaweza kupata chochote. Abela, hebu fikiria, fikiria kama hii dunia hakuna yeyote anayekuelewa. Fikiria hakuna bibi, hakuna mimi, wala hakuna yeyote. Kuna njia moja tu ya wewe kuwa salama, ni kwa Mungu. Nitakuandikia sehemu za kusoma kwenye hii Biblia. Mimi nitakaa hapo nje. Nataka ubaki peke yako tu hapa ndani, wewe na Mungu wako. Lia sana, mwambie Mungu chochote unachotaka kumwambia. Fanya lolote unalotaka kufanya, ili mradi tu utafute amani na Mungu kwanza. Ukiwa vizuri na Mungu aliyekuumba wewe, kila kitu kitakuwa kiko vizuri. Hapo Gosbert anayeongea hayo, mimi nilikuwa namtazama tu namna vile alivyokuwa anazungumza. Alichukua kalamu na karatasi, aliniandikia pale baadhi ya vifungu na kisha alinikabidhi huku akiwa ananitazama sana. Nilipokea kile kikaratasi na kisha nikamwambia Gosbert, mimi sitaweza. Namna nilivyomtenga Mungu, naogopa hata kumtazama. Pamoja na yote tunayoyatenda, Mungu hawezi kutugeuzia mgongo. Tukitaka uwepo wake kwenye maisha yetu, hawezi kutugeuzia mgongo. Ni ajabu. Ni Mungu jana, ni Mungu leo, ni Mungu kesho. Yeye ni Mungu siku zote za maisha yetu. Nilikuwa nashindwa kuzungumza kutokana na ujasiri wako. Hata mimi pia mwanaume, pengine sina ujasiri kama wako. Umepitia mambo magumu na umeweza kusimama na sisi mpaka leo hii. Angekuwa mtu mwingine pengine afya yake ingezorota na mwingine tungeweza kumpoteza. Ninajifunza mengi sana kutoka kwako. Hebu tafadhali fanya nilichokuambia. Hapo Gosbert alinikabidhi karatasi na kisha alinitazama sana na kisha akatoka kabisa kwenye kile chumba. Hata hakuwa anaonekana vizuri, Alionekana kuchoka na kuumia sana kwa kile ambacho mimi nimemsimulia. Ni wazi alinihurumia sana. Nilisoma kile kikaratasi na niliona vifungu vya Biblia na chini yake alikuwa ameandika, Abela, umebaki peke yako duniani. Wewe na Mungu tu, na yeye ndiye faraja yako ya kweli. Utamwambia nini? Nilivuta pumzi nikafunua sehemu ya kwanza ambayo kilikuwa ni kitabu cha Ayubu, na mimi nilisoma jinsi ilivyokuwa. Ayubu 22 mstari wa 21 unasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyoweza kujia. Nilisoma na hata nikafumba macho yangu kwa maumivu, maana mimi Mungu nimemtenga mjue. Nimeona ya kwamba Mungu hawezi hata kuwaadhibu watu ambao wanamkosea makusudi. Nimesahau ya kwamba yeye Mungu anafanya kazi kwa namna ya ajabu na yeye ni mwingi wa huruma. Kwa hiyo nikawa nimejikuta na tafakari sana. Na wakati huo nilikuwa ninafungua sehemu nyingine tena, ilikuwa ni ya Isaya. Nakumbuka namna nilisoma hiki kitabu kizuri sana. Nilisoma Isaya 41 mstari wa 10. Basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike, mimi ni Mungu wako. Nitakuimarisha na kukusaidia. Nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Maneno ya Mungu ni maneno ya kufurahisha moyo. Tena ukiyasoma kwa imani na utulivu, nyie yanatia sana moyo, yanakupa hali ya kujiamini mno. Nilijiona ni mjinga kwa kuishi kwa hofu na kujitesa miaka yote, wakati kitabu cha Mungu kina majibu yangu yote. Naam, kitabu cha Mungu kina majibu ya maswali yako yote ambayo unajiuliza. Lolote lile ambalo linakusumbua, ukishika maandiko matakatifu utakutana na jibu la swali lako lazima. Mimi nikaendelea kusoma na kusoma. Nilisoma Zaburi 34 mstari wa 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, bali Bwana humponya nayo yote. Na pia kwenye kitabu cha Yeremia kinanikumbusha ya kuwa wa kuaminiwa ni Mungu tu na sio mwanadamu. Amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Bwana. Bwana ndiye tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautaacha kuzaa matunda. Nilijiona nini mjinga kusema ule kweli kwa kumweka Mungu pembeni kwa sababu ya makosa ya aliyewahi kuwa mume wangu. Nimekosa mambo mengi sana kwa ulimwengu wa kiroho. Yaani nilijikuta nimeikumbatia ile Biblia nikasema, Mungu, nakuomba unisamehe sana. Akili zangu zilinitenga mbali na wewe kwa sababu tu ya makosa ya watu wengine. Wewe ni Mungu mzuri sana na ninakushukuru pamoja na yote niliyoyasema juu yako na ambayo nilikuwa naendelea kuyafanya. Wewe Mungu pekee yako umesimama na mimi. Wewe ni Mungu wa ajabu sana. Wewe ni Mungu wa pekee. Yaani wewe ni Mungu wa pekee mno. Hakuna Mungu, yaani hakuna Mungu kama wewe. Nimerudi kwako mimi Abela, unipokee, nipokee tena kwa upendo. Wewe ni babangu, wewe ni mamangu, wewe ni faraja, wewe ni ndo kila kitu kwangu. Nimekosa mimi, nimekosa Mungu wangu, na uhitaji tena kwenye maisha yangu. Nataka uwe mwalimu wangu wa kweli na milele. Nataka nikuamini tena kwa nguvu zote. Ni mimi mtoto wako, niko hapa, nimerudi kwako tena, nahitaji uwepo wako Mungu wangu. Nilipokuwa nasema haya nilikuwa nalia, maana ilikuwa inaniumiza. Niliona hapo mtu akinishika mikono yangu, akaitoa ile Biblia ambayo nilikuwa nimekumbatia, na kisha alinivuta mkono. Alikuwa ni Gosbet. Huku ndani kabisa ya moyo wangu nilikuwa najisikia amani sana pindi ninapomwona Gosbet nye. Ni kama sauti ilikuwa inaniambia, mwanangu, itatosha, usilie sana. Usilie kiasi cha kujiumiza. Niko hapa na niko pamoja na wewe kukulinda, kukupigania na kukuonesha mambo makubwa na ya ajabu ambayo hujawahi kuona wala kuyafikiria. Mimi hapo nikajikuta namtazama tu Gosbet, nikasema, yupo hapa. Mungu yuko hapa, anazungumza na mimi. Anaongea na mimi. Gosbet, unasikia kama Mungu yuko hapa? Unaona Gosbet? Gosbet, nashukuru sana. Ah, Mungu asante, asante Mungu, asante Mungu, asante. Sasa hapo wakati namshukuru Mungu wangu, Gosbet unajua kwa huruma sana akaniambia, inatosha Bella. Inatosha mama, inatosha. Usiendelee zaidi tafadhali. Usiende mbali sana, utaumwa kipenzi changu. Na mimi sitaki chochote kikupate. Nataka uwe imara na uwe salama siku zote, na ndio maana niko hapa na wewe. Nakuomba vuta pumzi ndefu na kisha ujiachie uwe salama na ujisikie vizuri. Hapo nilimtazama Gosbet na nikafanya vile alivyokuwa ameniambia. Nilijikuta namtazama kwa upendo sana. Nilijikuta nafuta machozi kwa mikono yangu yote miwili. Na kisha nilishika uso wake wa Gosbet, nilishika uso wa Gosbet na zile nyusi zake. Nikamwambia, wewe ni mwanaume wa pekee sana Gosbet. Una upekee sana. Namshukuru Mungu amenikutanisha nawe Gosbet. Asante kwa yote ambayo tumeyafanya pamoja. Asante kwa mengi ambayo hatujayafanya bado, ila tutafanya pamoja. Ulikuwa wapi maisha yangu yote hayo? Ulikuwa wapi? Leo hii mimi ningekuwa ni mwanamke mwenye furaha sana. Nyie, niliposema hayo, nakumbuka huyu mwanaume alitabasamu. Akatabasamu akaniambia, mimi mbona nilikuwepo?
Nilikuwa nikikutafuta mwanamke mzuri kama wewe, mwenye moyo wa upendo, mwanamke mwenye huruma, mwenye utulivu zaidi ya wote, mwanamke jasiri sana ambaye anapita katikati ya mbuga yenye wanyama wengi wakali bila hofu yoyote. Ni zaidi ya jasiri, na sasa nipo naye hapa. Sitamani, sitaki kumpoteza tena huyu mwanamke, nitamlinda na kuwa pembeni yake maadamu tu ninapumua. Abela, sitakuacha wala kukupoteza kwenye maisha yangu. Wewe ni zaidi ya kitu cha thamani sana kwangu. Wewe ni zaidi ya thamani yenyewe. Unakumbuka kuna siku nilikwambia mbingu imepoteza malaika ulipoamua kuja kwangu? Gosbert aliposema hivyo nilikuwa natikisa tu kichwa nikimaanisha ninasikia na ninaelewa kile ambacho anakizungumza. Nilimtazama usoni na yeye akaniambia, sikuwa natania. Wewe ni malaika wangu. Umeleta tabasamu kwenye maisha yangu. Umeleta mwanga, umeleta tumaini na umeleta furaha. Hebu niahidi ya kwamba utakuwa hivi siku zote, Abela. Nawezaje kukuacha sasa Gosbert? Ina maana unasema kweli utakuwa na mimi siku zote? Nitakuwa na wewe mpaka unifukuze. Mama mtu, naanzaje kukufukuza? Mimi siwezi kamwe, yani siwezi mama mtu. Alafu nilimisi sana hiyo ba mtu ujue. Sikiliza. Kuna kitu kimoja bado hatujakubaliana ambacho ukiweza hicho basi furaha itakufuata, baraka na mafanikio vitakufuata siku zote. Ni kusamehe, kusamehe na kuacha Mungu afanye kazi yake. Sijui hata kama unanielewa. Abela, nataka umsamehe babako. Nataka usione tu ubaya wake, natamani uone pia na mazuri yake. Aliponiambia hivyo Gosbert, kwanza nilishtuka. Kwanza nikajitoa mikononi mwake. Nilimtazama alafu nilikuwa natetemeka. Nikamuuliza, wewe hivyo unajielewa kweli? Unajisikiliza Gosbert kwa hiyo ulichokiongea? Mbona ulianza vizuri sana? Ila hapo mwishoni sasa naona unataka kuharibu. Yule ni muuaji. Muuaji wa mama yangu mzazi, na akamfukia kama vile mdudu. Leo unasema nimsamehe? Hapana Gosbert. Sitaweza.
Abela, ina maana bado humjui Mungu kwa kiwango kikubwa namna hii? Mbona bado unabeba makosa ya watu wengine kwenye moyo wako? Ni kweli baba ni muuaji. Amemuua mama kwa mikono yake mwenyewe. Hili ni tatizo lake na sio la kwako. Msamee baba, msamee ili apate kujua namna amekosea, apate kujuta kwa msamaha wako. Abela, kusamehe haina maana ya kuwa ndo atakuwa baba yako kama huko zamani. Unaweza kumsamehe alafu ukaendelea na maisha yako. Mama amefariki lakini baba yuko jela. Wazazi ni wazazi tu. Makosa yake ni makubwa, ila sisi sio watu wa kupima makosa ya watu. Ninao uhakika lazima kuna jambo anataka kusema kwako. Kila mmoja anastahili nafasi ya pili. Hata yeye anatakiwa kusikilizwa. Mwenzio mimi ninaamini sana kwenye imani. Hata kama aliyeniumiza, aliniumiza sana, na nitamsamehe na kuweka mipaka yangu na nakuwa na amani sana. Hakuna adui mbaya wa afya, kipato na maisha kwa ujumla kama kuweka chuki kifuani. Chuki ukiweka kifuani, huyo ndo adui mbaya sana. Achana hayo maisha Bella, yatakugharimu maisha yako. Hutakuja kuona uzuri wa watu wengine kwa sababu ya chuki, na utafurahia maisha yako kwa sababu ya chuki. Utawachukia na wengine kwa sababu ya chuki yako. Tazama, kwa sababu ya chuki na hasira umeweza kuzira hata nyumbani kwetu. Ndiyo, tatizo lilitokea, ila pale ni kwenu. Pale ni kwenu Abela. Pamebeba kumbukumbu zako nyingi sana za utoto wako na wazazi wako pia. Haina maana ya kuwa hiyo nyumba ilikuwa ni ugomvi tangu umezaliwa. Jitafutie furaha wewe mwenyewe. Jiamshe hapo ulipo. Hakuna mtu wa kukuhurumia zaidi yako wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakupambania zaidi yako wewe mwenyewe. Hata kama unaumia namna gani, jisamee ili usonge mbele. Hakuna mtu atakuvusha hapo ulipo. Hakuna huruma ya mtu itakuvusha hapo, kwa maana kabisa binadamu mwingine ni ngumu kuona thamani ya mtu mwingine, isipokuwa wewe mwenyewe ndio utaiona thamani yako. Hebu jiamshe hapo ulipo. Hata kama hutaki kufanya sasa, jambo la umuhimu, jilazimishe, kwa maana kwamba ndio uthamani wa maisha yako. Usipojifanyia yaliyo bora kwenye maisha yako, hakuna mtu atakuja kufanya kwa ajili yako wala kukuhurumia. Hakuna. Hata unayeona ana huruma na wewe, haiwezekani akavusha maisha yako vile unavyotamani. Kuna mahali tu ataishia.
Mahali wewe ambapo unatamani iwe zaidi. Haijalishi unaumia, unalia, unateseka, tafadhali amka. Lia ukipigania thamani yako, teseka ukisumbukia ndoto yako, umia ukipigania kizazi chako. Hii vita ni kati ya dunia na wewe, sio wengine. Unaweza, unaweza. Hadithi yako ni tofauti na yoyote kwenye nyumba yenu. We ni bora zaidi. Ili kizazi chako kiwe bora zaidi, ni lazima uanze kuonesha huo ubora. Abela, hebu acha ubinafsi. Mfikirie mama. Ni kweli hayupo na wewe, haina maana kama ndio anakuumiza. Mama unatakiwa kumwombea, unatakiwa kumkumbuka kwa maombi yako. Mama yako kimwili hayupo na wewe, ila sina hakika kama anafurahia maisha yako. Sina hakika kabisa Abela. Hebu tafadhali nakuomba sana, nakuomba fanya mambo mazuri sasa kwa ajili ya kutengeneza kesho yako nzuri. Fanya sasa hivi. Kiukweli msikilizaji, Gosbert alikuwa ananipa maneno ambayo jinsi anavyoongea, yani hata mwenyewe ukimtazama ni kama vile anataka kulia. Alikuwa anaongea kwa hisia sana Gosbert, ili mradi tu niweze kumuelewa kwa yale ambayo alikuwa ananiambia. Na nakumbuka Gosbert mara baada ya kumaliza kuongea na mimi, alianza kutoka nje. Alipokuwa anatoka tu mimi nilimfuata, nilimshika mkono wake kwa nguvu. Hapo tulianza kutazama na usoni. Nilimtazama Gosbert huku nikiwa ninatokwa na machozi. Ni kweli kabisa, mimi tangu nikiwa niko mdogo mpaka nimemaliza masomo yangu, nimewahi hata kuolewa nikiwa nina umri mdogo. Mwanaume wangu alipofariki nikaanza kazi zangu, na mpaka sasa miaka 35 sijawahi kwenda kumuona babangu tangu nikiwa nina umri wa miaka 12. Kweli moyo wangu ni mgumu sana, lakini baba ameniumiza mimi. Nilisahau hata kama yeye yupo kwenye hii dunia. Na kama ni nyumba sijui na hali gani, kusema ule kweli. Mambo ambayo yalinitokea yalinifanya nikasahau kila kitu, nikabaki mimi mwenyewe. Tulitazamana mimi na Gosbert na kisha nilisogea karibu yake. Nilimsogelea karibu kabisa, nikawa sasa namtazama kwa juu hivi, na kisha nilianza kuinua miguu yangu ili basi walau nimfikie. Ndo leo mi kwa mara nyingine tena sikuwa nimeelewa zaidi tu, nilikuwa niko na akili zangu timamu kabisa na nilikuwa najua hiki ninachokifanya. Nilianza kumbusu huyu mwanaume kwa mara nyingine. Yaani nashindwa kujizuia, ninakuwa nina hisia naye sana nikiwa karibu na yeye. Nakumbuka hata alinibana mlangoni akanibusu pia. Nilijikuta nimehama ulimwengu. Alinikumbatia vizuri sana Gosbert. Yaani nilisahau kabisa kama nilikuwa nipo kwenye maumivu. Alinibusu vizuri mno, tena kwa ufundi mkubwa mno, na mimi nilimpa huo ushirikiano. Na baada ya hapo naweza nikasema ndo nilizidi kulewa. Nikiwa nipo kwenye hisia hizo nzito, simu yangu mimi iliita. Tukabaki tu kwenye mahaba, tunatazamana mimi na Gosbert. Tunatazamana tu hivi usoni. Gosbert aliniangalia ni kama vile anataka kulia. Nililiona hilo, ila niliweza kutuzuga na kisha nikasema simu yangu inaita Gosbert. Hapo nilienda kupokea simu. Alikuwa ni bibi yangu. Bibi yangu alikuwa anazungumza kwa upole sana. Na akawa anasema, mwanangu uko wapi? Umeniacha peke yangu muda wote huo. Na si unajua leo ni siku ngumu sana. Bibi aliposema hivyo nilitabasamu, nikamwambia bibi yangu nakuja, nakuja sasa hivi. Na kwa nini una huzuni? Ina maana kwamba huji leo, nani hujui kama leo siku ni siku yangu ya kuzaliwa? Niliposema hivyo bibi yangu ni wazi hakuamini, kwa maana kabisa aliniuliza kwamba ni wewe Abela unayezungumza hivyo. Mimi nikatabasamu nikamwambia najua muda umeenda bibi. Saa 2 sasa, ila najua dada hatoshindwa kupika chakula kizuri na mimi nakuja na keki. Bibi yangu si utaniimbia? Pale pale nye bibi yangu alianza kulia, akaanza kusema asante Mungu, asante sana. Nikamwambia bibi yangu sitaki ulie, nakuomba sana. Mimi nakuja sasa hivi. Hapo nilikata simu na kisha nilimtazama Gosbert. Nikamwambia Gosbert, nashukuru sana. Natamani niendelee kuwepo hapa na wewe lakini siwezi. Leo kwa mara ya kwanza nina furaha. Nataka nikafurahi na bibi. Bibi amekuwa akitamani kuniona sana kwenye hii hali ya furaha. Gosbert, wewe ndio kila kitu kwangu. Na nashukuru umebadilisha maisha yangu Gosbert.
Kwa hiyo mtu ndo unaniacha hivyo maana yake. Da. Mimi nitakukumbuka sana kusema ule kweli. Nitakukumbuka mno. Ila si nitakuona tena kesho ba mtu. Sijajua, sijajua tena mambo ya kazini kipenzi changu Abela. Lakini ningekuwa mimi mwenyewe nina uhuru, nilikuwa ninatamani nikuone kila siku. Kila siku niwe nakuona Abela. Ndio kitu pekee ambacho nakitamani. Nipe muda. Haya yote yatakuwa hadithi tano tu. Ila kwa sharti moja. Sharti gani lo mtu? Ba mtwe, nunua dela kama hizi za kutosha. Umezielewa eh? Sana ba mtu. Ninajisikia raha sana. Nadhani unajua. Njoo hapa basi nikukumbatie. Njoo haraka mama mwenye dela lako. Ila unajua raha ya dela lazima nyuma ujazie. Lazima uwe kidogo. Zote hizi wewe unaona mimi niko vizuri ama uone? Kiukweli mama mtu umeumbika. Yaani kuna muda unajua naonea hata wivu kiti ambacho nakikalia. Yaani naona kama vile kina faidi. Hivyo unajua ni mjinga sana. Nilipomwambia hivyo Gosbet hata yeye mwenyewe alicheka, ila hatukuwa na la zaidi. Mbali na kutaka kuwa na bibi, ila mimi moyo wangu ulikuwa unatamani sana nipate muda mwingi wa peke yangu, niwaze na kuwazua kuhusu maisha yangu. Lakini Gosbet aliniambia, sasa mama mtu, nipo nje, badilisha nguo nikupeleke kwa bibi. Bibi asije akachukia, siku nyingine usije kwangu bure. Nikamwambia lakini nina ujumbe wako. Bibi anakuhitaji sana nyumbani. Naomba unipatie jibu hapa pana kuhusu nguo sibadili, nitaondoka na dela. Ase kweli itabidi ninunue na kununua. Gosbet aliponiambia hivyo nilitazamana naye, mimi nikacheka, nilichukua pochi yangu nikatoka tukiwa tumeshikana mikono mimi na yeye. Jamani, kiukweli ilikuwa ni siku yenye furaha sana. Hivyo nilipanda pikipiki na aliwasha na mimi nikawa nimemkumbatia kwa nyuma. Nilikuwa na furaha. Nilisahau yote. Nilikuwa najiona kabinti kadogo ka miaka 20 hivi. Yaani nilikuwa ninajisikia raha sana. Gosbet kwangu mimi ana mbingu ya utofauti kusema ule kweli. Tulipita mahali wanauza keki, tuliingia hapo, tukachagua pale keki, na keki hii nilimwambia mtengenezaji aandike happy birthday to us. Yaani A na G nikimaanisha Abela na Gosbet. Gosbet alipoona hivyo alitabasamu tu. Akasema leo tumesherehekea vizuri sana. Ya mwakani itakuwa babu kubwa. Aliposema hivyo mimi nilichukua kijiti, nilikata kwa kisu cha pale pale dukani, nikamlisha keki, nikasema Mungu akupe maisha marefu sana Gosbet. Hata kama tukiondoka hapa duniani na kwenda sayari nyingine, tukikutana tena ninatamani nikutane na wewe. Niwe kando yako mpaka turudishwe duniani. Happy birthday Abela. Na maombi yangu tabasamu lako lidumu na moyo wako ujae msamaha ili uwe na furaha kila siku. Uzuri wako unazidi kuwa, yani uzuri wako unatakiwa uwe na furaha. Aliponiambia maneno hayo Gosbet nilitabasamu, na nakumbuka muuzaji wa hii keki huku akifurahia kile tunachokifanya aliuliza kwamba nyinyi mmezaliwa siku moja. Mimi nikamjibu kwa tabasamu. Na hii kwangu ni ngeni kutabasamu na mtu ambaye simjui. Hata mimi mwenyewe najishangaa. Nikamwambia leo si ndo tunazaliwa. Yule mdada mhudumu akasema wow wow jamani, mpaka raha. Mnasherehekea pamoja, ni ngumu sana kukuta wapenzi wanazaliwa siku ya kufanana. Unajua mimi na mpenzi wangu hata tuliamua kutengeneza tarehe yetu ya muhimu kutokana na tarehe zetu. Ninyi mna bahati sana, Mungu awalinde. Mhudumu aliposema hivyo mimi na Gosbet tulitazamana, na Gosbet ndo akajibu akasema amina dadangu, tunapokea maombi yako. Hivi mnajua ilibaki kidogo tu nicheke, lakini nilibaki na tabasamu tu nikasema bwana mimi naomba unifungie kipenzi. Yule dada alituhudumia, na baada ya hapo mimi na Gosbet huku tunacheka, tulikuwa tunacheka kweli kweli. Alinichukua Gosbet nikiwa nina furaha sana, ni kama vile nimetoa mzigo mzito sana kwenye kifua changu. Na nilikuwa nina furaha muda wote. Nilifika mpaka getini kwetu na nikamwambia Gosbet, nilimuita customer care, nikamwambia customer care wangu, asante kwa kunikea vizuri zaidi. Gosbet alicheka sana akasema ndugu Abela, karibu sana. Nikamwambia mpendwa mhudumu, asante kwa huduma.
Gosbet alicheka tena. Nikaambia jibu la bibi sasa hujanijibu he? Nadhani Jumapili baada ya ibada nitakuwepo tu. Hivyo nitakuja. Mwambie bibi wala tasijali. Nikamwambia Gosbet, unayosema ni ya kweli. Gosbet, labda uone ukubwa wa leo, lakini nashukuru kwa kubadilisha maisha yangu. Kiukweli sitamani kuondoka Bella, ila sina budi, nimekuzoea sana. Tafadhali zingatia yale tuliyoyaongea. Mimi hapo nilimtazama tu na kisha nilikumbatiana yeye na kisha nikaagana naye. Gosbet aliwasha pale pikipiki, huyu akaondoka. Wakati anaondoka nilibaki mimi mwenyewe. Na nakumbuka nilisema ndani ya moyo wangu kwamba Gosbet, kuna kitu kinaniuma sana. Ninashindwa namna ya kukuelezea kuhusu mama yangu, ila kwa ulioyasema leo ninaahidi kwamba nitapona. Mama yangu atakuwa na furaha. Leo upendo wangu umeongezeka kwako. Nakupenda zaidi ya vile nilivyowahi kujua. Hapo nikatabasamu na kisha niliingia ndani. Sasa wakati naingia getini sikuona mlinzi. Nikawaza, kwa nini kaacha geti wazi? Ananichokoza huyo eh? Ananichokoza huyo naye wakati mimi nina furaha. Yaani hapo nikawa najisemea tu moyoni, basi niliamua tu kuweza kuingia ndani. Wakati naingia tu ndani, nilikutana na bibi yangu, nilikutana na dada na mlinzi. Wakawa wananiimbia pale happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you dear Bella, happy birthday to you. Nilijikuta namkumbuka mama yangu, namkumbuka babangu, walikuwa wananiimbia hivyo kabla sijaanza kushuhudia maugomvi yao. Hata ile siku walikuwa waniimbie, ila baba ndo alimuua mamangu. Pale pale nilijikuta machozi ya furaha yananitoka, nikawa nasema bibi, bibi yangu. Bibi alinikumbatia kwa nguvu sana. Akasema Mungu ni mzuri sana. Mungu anatosha. Namshukuru sana Mungu. Mimi hapo nilikumbatiana na bibi. Mpaka bibi alisema kwamba dada, tule kwanza, andaa chakula. Mimi nilishangaa nikasema mmepika saa ngapi bibi? Bibi akaniambia unajua sikuamini ulipoyasema yale muda ule. Haraka sana nikaagiza chakula mjukuu wangu. Nikamwambia bibi jamani, na furaha lazima niagize chakula. Nakumbuka nilimwambia mlinzi akafunge geti na kisha arudi ili tuweze kula pamoja. Alishangaa maana nilijua mimi bala langu, ila nilimaanisha kile ambacho nilikuwa nimekisema. Na hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa. Tulikula pamoja mimi na familia yangu na tuliweza kukata keki pamoja na kufurahia sana kusema ule kweli. Bibi yangu muda wote yeye alikuwa anatabasamu tu. Tulipomaliza, mlinzi aliniambia kwamba dada Bella, tafadhali tabasamu hivi maisha yako yote, ni kwa sababu unapendeza sana. Nikajikuta tu natabasamu nikiwa nimeshikana mikono na bibi yangu. Dada wa kazi naye alisema, tangu nimefika kwenye hii nyumba leo ndo nimefurahi sana. Dada Bella, isiishie hapa hii furaha, tufurahi hivi mara kwa mara. Mimi nilitabasamu na nikamwambia kwamba nakuahidi nitakuwa hivi siku zote. Hakuna kitakachobadilika. Na hata bibi yangu pia nakuahidi nitakuwa hivi siku zote. Basi tulikuwa ni wenye furaha sana kusema ule kweli. Mlinzi akarudi getini, dada aliendelea na kazi zake na mimi niliingia chumbani kwangu. Nilipofika huko, kitu cha kwanza ni kufunua ni picha ya mamangu. Picha hii mamangu alikuwa ametabasamu, basi ni kama vile namuona kiuhalisia akitabasamu. Nilijikuta nashika ile picha kwa amani nikisema, mamangu kipenzi, Mama Abela, pumzika kwa amani mama. Binti yako bado naendeleza yale mazuri yako. Hapo nilitabasamu huku machozi yakinitoka. Bibi yangu aliingia chumbani kwangu na alipoingia aliniita akaita Abela. Hapo mimi niligeuka nikamfuata bibi yangu. Bibi alinikumbatia kwa nguvu na kisha akasema, mwanangu, niambie imekuwaje? Imekuwaje mwanangu? Unajua nimekumbuka vingi sana. Madaktari, wachungaji waliishia walipoishia. Nini kimetokea mwanangu? Nikamwambia bibi, kirahisi sana bibi, sijaamini kabisa hata mimi mwenyewe. Leo nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza kukabiliana na changamoto. Nimejifunza kujipambania na kuishi maisha yangu mimi mwenyewe bila ya kuchanganya hisia za watu. Bibi, huyu ni Mila Komani wangu. Mila Komani? Ah,
Asante. Asante sana baba. Atakuja lini nimuone? Atakuja lini mjukuu wangu? Unajua siamini kabisa, naona kama vile ndoto.
Bibi, mimi nampenda sana. Ninampenda sana Gosbet. Natamani aniambie hata sasa hivi ili nimkubalie bila hata ya kuchelewa.
Yaani kusema ule ukweli, sijui hata nimlipe nini kwa haya yote anayoyatenda. Nashindwa mimi kuelewa, lakini nimefurahi sana mjukuu wangu.
Hapo mimi nilimtazama bibi, nikamsukuma mpaka usawa wa kitanda, na mimi nilikaa pembeni yake, nilimshika mikono yake na nikamwambia, bibi, mimi nina ombi moja kwako, tafadhali bibi, naomba unipeleke kwa baba. Nataka nikakutane na baba ili tuongee kidogo. Sasa niliposema hivyo niliamsha hisia za uchungu mno za bibi yangu. Bibi yangu alilia kwa uchungu.
Akasema, asante Mungu. Nashukuru Mungu wangu uliye juu. Ninashukuru Mungu wangu. Mungu upewe sifa.
Hapo bibi alinikumbatia kile kwa uchungu mno, na kisha baada ya hapo akaniambia, sitaki
umsamee vile nataka mimi. Ila moyo wangu ulikuwa ukiugua kuona uhusiano wako na baba yako umeisha kabisa. Baba yako alikosea sana Abela. Baba yako ni mkosefu sana mbele yetu na mbele za Mungu. Analijua hilo. Ameshindwa kujisamehe pia. Tangu wakati huo kila niendapo kumuona anazidi kudhoofu. Na ombi lake ni moja tu. Akisema, mama nakuomba sana, najua sistahili kuomba chochote kwako, ila tafadhali walau mara moja tu naomba binti yangu anitembelee. Alikuwa akiniambia, naomba sana mama. Hata wewe imetosha sasa. Sistahili kutembelewa na wewe kwa kiasi hiki. Nakuomba mama nisaidie kwa hilo tu, natumaini umenisamehe mama. Kila ninapoenda kule gerezani kumtembelea baba yako ndo alikuwa akiniambia hayo maneno. Sasa mjukuu wangu, ningeweza vipi kukueleza kuhusu ujumbe huu wa baba yako baada ya yote aliyokutufanyia? Tunaumia sana, ila sisi sote bado ni familia. Ana adhabu kubwa duniani wakati anasubiri adhabu yake kwa Mungu. Mimi ninachoshukuru tu Abela mjukuu wangu, umekubali kwenda kumuona baba yako. Sina namna ya kumshukuru huyu rafiki yako. Unasema ni mwanaume wa muujiza kwako, sio peke yako mjukuu wangu, ni wa muujiza kwetu sisi sote. Nashindwa kusubiri kuwa kesho tunaenda kumuona baba yako.
Hapo nilijikuta namkumbatia bibi yangu. Nikasema, kiukweli bibi, ninawezaje kusamehe na kuachilia? Ila ni ngumu kukubali kwamba babangu yuko hai na sijawahi kumuona kwa kipindi chote hiki. Na kuahidi bibi, sitafanya lolote baya. Ninataka kumuona tu, anaendeleaje? Ni ngumu kuzika wazazi wote kwa pamoja na kubaki yatima. Wanasema hata kama hawana msaada wowote kwako, ni heri wapo kuliko wasipokuwepo. Uyatima unatisha, ujane ni hatari. Nitakuwa sina wazazi wala mume. Nashindwa hata kufikiria bibi. Hapo bibi yangu alinifuta machozi akaniambia, nimefarijika sana mjukuu wangu.
Ninashukuru sana. Sasa ninasubiri kwa hamu kukutana na huyo customer care. Ninasubiri kwa hamu sana na nikimwona tu nitamkumbatia nikimwambia Mila Komani karibu sana.
Nikamwambia bibi, hilo sio jina lake bwana, tafadhali usije ukamuita hivyo tutagombana. Muite tu mjukuu wangu au Gosbet. Sitaki Mila Komani mimi.
Kwani Mila Komani sio jina?
Nikamwambia sio jina bibi. Ni vile tu namuona, maana yake ni mwanaume wa mambo, yani mwanaume wa muujiza wangu, yani sijui niseme hivyo. Au kwa haraka haraka ni muujiza wangu.
Basi hata mimi ni muujiza. Uone alichonitendea.
Bibi aliposema hivyo nilijikuta nacheka sana, na bibi pia alicheka mno. Tuliongea mengi sana mimi na bibi, haswa haswa kuhusu customer care. Bibi yangu alimpenda kusema ukweli kabla hata hajamuona. Na nakumbuka nikiwa niko na bibi, customer care alinitumia ujumbe akisema ya kwamba ninashukuru sana kwa ajili ya leo. Ni ngumu kuniamini na kunielewa, ila nimekumisi tayari. Ninakumisi kila wakati Abela. Kuna kitu itakuwa umenifanyia sio bure. Kwa nini nakukumbuka hivi? Eti wewe msichana, naomba uniambie ni kwa nini? Mimi nilisoma ujumbe wake nilijikuta tu nacheka. Na bibi alinitazama akasema nikuache sasa.
Kesho amka mapema mjukuu wangu, naomba kuonana naye mapema maana
Tukifuata utaratibu siwezi kusubiri zaidi tu kukuona na baba yako. Hapo bibi anaongea lakini mimi sikumzingatia zaidi tu nilijibu ujumbe nikisema kwamba ndio swali hilo hilo ninalojiuliza. Eti mvulana umefanya nini, umemfanya nini msichana wa watu? Nilipomuuliza hilo swali, Gosbet alicheka sana. Akaniambia eti msichana wangu umenifanya nini mvulana wa watu? Nikamwambia kwa tumefanyana nini? Na nakumbuka Gosbet alicheka akaniambia msichana mzuri wewe, leo hii umenifurahisha sana. Tumefurahia siku yetu ya kuzaliwa pamoja. Na kesho nitakuwa nimetingwa sana, lakini lazima nikuletee zawadi. Nitavunja kibubu changu kwa ajili yako. Sitojali lolote, nipate tu furaha nikiwa na wewe mwenyewe. Nikamwambia unasema kweli Gosbet? Hujui tu Abela. Ukitabasamu wewe moyo wangu mimi unapata furaha na hata naona mbingu zikifunguka kwa ajili yangu. Maana na mimi pia napata kazi sana. Wewe ni nyota yangu. Aliponiambia Gosbet nilikumbuka namna na mimi napataga dili nyingi sana tangu nikutane naye. Na mimi nikamwambia wewe ni nyota, yani wewe ni nyota yangu Mr. Customer Care. Haya, na wewe useme unataka nini? Abela, wewe bado hujasema, tafadhali niambie unataka nini? Gosbet, nataka zawadi ya penzi lako. Nataka useme unanipenda sana. Niambie, acha kunipotezea. Hayo maneno niliyosema ndani ya moyo wangu sio kuyafunguka. Sikuwa na ujasiri wa kumwambia hivyo Gosbet, lakini hayo nilitamka ndani ya moyo wangu. Nilifumba macho, nikawa nakumbuka lile busu tamu la chumbani kwake ambalo hatuzungumzii. Nilitabasamu na kisha nikamwambia, bwana Gosbet, nataka uwe na furaha tu ba mtu. Na nakumbuka Gosbet aliniambia cha masiara cha kununa basi. Jamani, nilishindwa hata kutaja. Na aliniambia hata hivyo nitakupa nini? Yani akasema nitakupa nini mimi? Na mimi nikajifanya kama vile sijaona, nikamuuliza wewe unataka nini kwa ajili ya birthday yako? Nilipomuuliza hilo swali Gosbet hakuchelewa, alinijibu akisema kwamba anahitaji dawa za mamangu. Nanunua kila baada ya wiki. Ni gharama sana kwangu. Ukinipa hizo kama zawadi yangu, utafanya jambo kubwa sana kwenye maisha yangu. Niliposoma ule ujumbe machozi yalinitoka. Nilimtazama mama yangu nikasema, ninatamani ungekuwepo mama. Sasa na mimi ningeweza kukupa unachokitamani au kutaka, lakini haupo. Mungu, mtazame Gosbet. Anapambana sana kwa ajili ya mama yake. Muonee huruma mama yake apate nafuu. Baada ya hapo nikamjibu Gosbet, nikamwambia kuanzia sasa achana hilo. Nitafanya kila kitu kwa ajili ya mama. Huyo ni mama yetu na tunanunua nyingi tu za kutosha. Na hata hivyo ni kwa sababu tupo mbali na kazi nyingi. Na nakuahidi tutamchukua na kumleta hospitali nzuri na atatibiwa. Hakuna gumu chini ya jua. Abela msichana wangu, hayo unayosema ni ya kweli? Eti mamtu. Kwanza mpaka nikacheka, nikamwambia majina yote hayo. Ila ni kweli, ni ukweli mtupu mvulana wangu, nakwambia ule ukweli. Hapo hakunijibu tena baada ya hii. Na mimi nilijua tu namna ambavyo anajisikia. Lazima tu atakuwa na furaha kubwa mno. Ulikuwa ni usiku wa furaha sana kwangu. Nilichukua diary yangu nikaandika pale, kipenzi, unafikiri nimekususa? Hapana, kamwe siwezi kukususa. Umekuwa ni rafiki yangu miaka na miaka, nimekuwa nikiongea na wewe na unanielewa vizuri sana. Leo hii nataka nikwambie jambo ulilolitamani nilifanya siku zote. Kwanza nimeweza kutoa ya moyoni. Nimeamua kuwa na Mungu. Nimekuwa mpya sasa kipenzi. Moyo wangu una furaha sana, lakini kesho nitaenda kukutana na babangu. Japokuwa nina hofu sana, sijui nitafanya nini baada ya kumuona mwanaume ambaye alimuua mamangu miaka 23 iliyopita. Nawaza sana ila natamani kukutana naye. Sijui kama nitaweza tena kurudi baada ya kesho. Ila nikitoka huko nitakujuza. Nakupenda sana kipenzi, ni mimi Abela rafiki yako kipenzi. Hapo nilifunika alafu nikashika simu yangu. Nilifanya mawasiliano na mtu, nilimpa maelekezo muhimu sana na nilisisitiza mtu huyo afanye kwa haraka. Hapa ni kama kwenye filamu, basi naweza nikasema ni fumbo, yani sauti haitoki.
Natamani nicheke, ila kwa kuwa nilikuwa nimechoka sana kwa kulia, basi haikuwa shida kubwa kwangu kulala. Nililala usingizi ambao sijawahi kulala. Usingizi mtamu sana. Nililala kwa muda mrefu sana. Na nakumbuka muda wa saa 4 ndio ndipo nilipoamshwa na bibi yangu. Na bibi alisema, mjukuu wangu umelala sana leo. Hata ilibidi nibadili ratiba, hebu amka tafadhali, inabidi sasa tufike mapema. Nikamwambia samahani sana bibi, najiandaa haraka tunaondoka. Bibi alinitazama tu, alafu alibaki kutabasamu. Alipoondoka mimi nilifanya tena mawasiliano ya kazini, mawasiliano pia na nje ya kazi, na kisha nilisoma ujumbe wa customer care wangu. Alikuwa akinitakia siku njema na kazi njema, huku yeye akisema kwamba ana ratiba ngumu sana. Nilimbariki na nikasema baadaye tutawasiliana, hakuna shida Gosbet. Basi kweli mimi nilijiandaa, mimi na bibi tuliondoka kwenda huko kwa baba gerezani kwa ajili ya kwenda kumuona. Tulifika mpaka sehemu ambayo babangu yupo. Ni gereza kubwa na linalojulikana sana tu. Bibi yangu tayari anafahamiana na watu wa pale, hivyo huwa sio ngumu kwake kukutana na kijana wake. Mimi ndo nilikuwa kama mgeni. Bibi yeye alitangulia kwenda ndani na mimi nilibaki tu nasubiri huku nikiwaza nikikutana na baba itakuwaje? Nawaza hata anafananaje babangu. Nilikuwa nawaza mengi mno kichwani mwangu. Baada ya muda bibi alitoka akijisukuma taratibu akisema kwamba Abela mjukuu wangu, haya nenda. Nilimtazama tu bibi yangu na kisha taratibu nilianza kuhesabu hatua. Kisha taratibu nilianza kuhesabu hatua. Kadiri nilivyokuwa nikifanya hivyo ndivyo nilivyozidi kukumbuka ugomvi wa mama pamoja na baba. Na najua mengi mabaya kumhusu yeye ambao niliyakuta kwenye kitabu cha mamangu. Ninawaza nikikutana naye ni mwadhibu peke yangu. Nilipofika ndani, mwanaume niliyekutana naye sio kama ninayemfahamu. Babangu alikuwa ni mtu mzuri mwenye siha njema kabisa. Huyu ninayemwona mbele yangu alikuwa amekonda sana, amedhoofika kupita kiasi. Kichwa chake na upara wake, amefuga ndevu za kutosha. Kwanza aliponiona tu aliita jina langu huku akiwa analia kwamba Abela, Abela binti yangu. Yaani pale pale nilitamani kuanzisha kilio. Nilimtazama kwa uchungu na nikamhurumia. Babangu alipiga magoti akitembea kunifuata. Uchungu ulinikaba. Sawa, amenikosea sana kunichukulia na kumuumiza mama yangu. Ila mzazi kumpigia magoti mtoto ni jambo lingine. Nilitaka kuondoka kwa maumivu, lakini babangu aliniambia usiondoke. Usiondoke na kuomba mwanangu. Hapo alinishika miguu yangu akawa anasema, Abela mwanangu, nisubiri. Hii siku nimeisubiri kwa maumivu makubwa sana. Nimeisubiri hii siku kwa hamu sana. Nakosa neno kwa maana najua sifai kusema lolote lile mbele yako. Ninataka ujue mwanangu, ninajuta, ninajutia sana kumpoteza mama yako, mwanamke mzuri sana kwangu. Moyo wangu una maumivu, sioni hata sababu ya kuishi. Ninatamani kufa kabisa. Binti yangu, nahitaji msamaha wako. Naomba unisamehe. Najutia kwa kila kitu. Familia ni bora sana kuliko nilichokuwa napambania. Nisamehe sana Abela. Najua nimekuumiza sana, nimekuumiza mwanangu, na kuomba unisamehe. Hapo mimi nilimtazama baba kwa kulia, tena kwa kwikwi. Nikamwambia huna huruma wewe. Baba, wewe ni mbinafsi sana. Umemuua mamangu kwa macho yako. Leo hii unasema binti yangu, unafikiri sijui mimi? Baba, najua kila kitu. Baba, kwa sababu ya imani zako za kishirikina hukutaka mamangu azae. Ulifanya kila hila mamangu asizae mpaka wewe utake. Mungu alikuumbuka kunileta mimi duniani, hukufurahia hata kidogo. Ulishaniiba mara nyingi kwa mamangu nipeleke kwa wachawi wenzako nife. Mamangu na Mungu walinipambania. Mali hukuridhika nazo. Hukuridhika hata kidogo. Na hata ukawa una imani mbaya juu ya mimi unayeniita binti yako. Mamangu alikukosea nini wewe? Mimi nilikukosea nini wewe kwenye maisha yako baba? Ulifanya uchafu wa kila namna, na hata ulipopata maradhi hukumwambia mama. Hukusema kama umeathirika, na kwa makusudi ulimwambukiza mamangu pia. Unajua mamangu alipokuwa anajisikia, ulipokuwa unamlaumu kwamba yeye ndiye malaya amekuambukiza, alikuwa na uchungu sana. Alikuwa na uchungu mno. Ila alimwambia Mungu, sijautafuta ugonjwa, ni wewe ulinipa huyu mwanaume. Sitakufa kwa ajili ya ugonjwa huu, nitakuwa na afya na nitaishi. Badala yake wewe ndo ukawa muuaji wake. Nakuchukia sana.
Umefanya mamangu awe kama mfungwa wa maisha yake, kama vile jehanamu. Wewe ni katili sana.
Abela mwanangu, umejuaje yote hayo?
Hivi unafikiri kwamba sitajua? Maana yake ndio ulichokuwa unakijua kwamba sitakuja kujua. Mamangu aliandika kila kitu. Ulikuwa jela wakati nasoma yote haya. Ila adhabu ya kufungwa maisha niliona kama vile haikutoshi. Nilitamani niitwe mimi mwenyewe nikupige risasi ya kichwa kama ulivyofanya kwa mamangu. Wewe ni mnyama, hustahili kuishi. Na sipo hapa kukusamehe. Nipo hapa kukwambia kwamba ninajua unyama wote uliofanya na usahau kabisa kuhusu mimi. Sikupendi. Sikupendi.
Mwanangu Abela. Nimekosa. Nimekosea mwanangu. Nakuomba sana unisamehe mwanangu. Nimekosea.
Wakati baba anayeongea hayo, kusema ule kweli nilipata uchungu. Nilianza kutoka nikikumbuka ile siku nasoma diary ya mama, nilivyokuwa nalia kwa uchungu, huku babangu naye akilia kwa uchungu sana. Nilimwacha kinita kwa maumivu makali mno, na bibi aliponiona, unajua kwanza alishangaa kuona nikilia kwa maumivu, alafu nilikuwa sitoi sauti. Bibi alitaka kurudi kwa baba ila alizuiliwa. Mpaka tunaingia kwenye gari sikuweza kuzungumza kitu chochote, ingawa bibi alijaribu sana kutaka kujua yale yaliyokuwa yametokea. Sura ya babangu ilikuwa inajirudia akilini mwangu. Sura ya mamangu pia, kama vile nilikuwa naona akiandika huko analia kwa uchungu. Nilikuwa na maumivu sana. Nilitazama simu yangu nikiwa niko njiani, huku nikifuta machozi yangu. Niliona nimetafutwa sana kazini, ilikuwa ni muhimu, lazima niwepo. Neno nililosema ndani ya gari ni kumwambia tu dereva niache kazini kisha mpeleke bibi nyumbani. Bibi akaniambia, Abela, kazini tena na hali hiyo, si utaharibu kazi? Nikamwambia bibi, usijali kabisa, ondoa shaka, nikirudi nyumbani tutazungumza. Bibi alinitazama tu kwa maana ya kwamba ananifahamu vizuri. Kweli mimi nilifika kazini na kweli lilikuwa ni jambo la muhimu. Nilifanya kwa dhati kabisa na tulichelewa kulimaliza, ila ilikuwa ni dili la pesa ndefu. Nilipokuwa naendelea kufanya, nilimtumia ujumbe customer care wangu. Nilimwandikia kwamba leo nina siku ngumu sana Gosbet. Nilienda kumuona baba, sijisikii vizuri kabisa, lakini usijali, nipo kazini muda huu. Nitachelewa tu kutoka, hivyo tutazungumza vizuri nikitoka hapa. Niliposema hivyo kisha nikaendelea tu na kazi zangu. Nilifanya sana kazi kuweka mambo sawa, nikishirikiana na wafanyakazi wangu. Nikiwa namalizia, sijui hata alijua vipi nipo kazini, kwa maana kabisa nilikuwa sipokei simu zake tena. Daniel aliingia ofisini kwangu tena bila hata ya hodi. Muda ulikuwa umeenda sana. Ilikuwa ni saa 12 hivi kuelekea saa 1. Alipoingia tu nilishtuka, nikasema, ni utaratibu gani huku kuingia bila ruhusa? Daniel alinitazama akasema, oh Abela, unachanganyikiwa, niamini mimi. Miaka yote unakusubiri wewe, nasubiri ukubali tu kuwa na mimi tangu shule sekondari mpaka sasa, wewe unielewi tu. Abela, mara zote ulisema kwamba uko tayari na sasa uko tayari unampenda mtu mwingine, si ndio? Nyimbi kwanza nilimtazama Daniel. Nikamwambia, kwani unachanganyikiwa siku hizi ama? Oh, unachofanya utajutia, mimi nakwambia. Hata watu wakijua ni aibu kubwa sana. Unaenda uswahilini kumfuata mwanaume, mwanaume mwenyewe kapuku tu, hana mbele hana nyuma, hajulikani hata anafanya kazi gani, mara bodaboda, mara conductor. Hivyo wewe ni wa kufanya hayo yote kweli? Wewe kweli wewe wa kutembea na vijana wauni wauni? Kama sio kunitia aibu nini Abela? Wewe ulioni hilo? Yule mwanaume sio hadhi yako Abela. Daniel aliponiambia hivyo kwanza nikachukia. Nikasimama nikamwambia, wewe ina maana unanifuatilia maana yake, si ndio? Kwani una nini cha ajabu wewe? Eti nakutia aibu. Mimi ni mwanamke wako? Mimi ni mkeo mimi? Au ni mimi ni sehemu ya familia yako? Sikiliza nikwambie. Haya ni maisha yangu mimi. Na hakuna mtu akunichagulia. Huyu unaiona wewe ni conductor, bodaboda, muhuni, anaishi uswahilini. Sasa huyo ndo muhuni wangu. Yaani mwanaume pekee aliyefanya nione uzuri wa hii dunia. Kaa mbali na yeye haraka kabla hata sijakuvuruga. Yule maskini unayemzungumzia, yani nampenda, nampenda vibaya mno. Ndo nampenda sana. Gosbet ni mwanaume wa maisha yangu na sio wewe Daniel. Sasa wakati nayasema hayo maneno, Gosbet alikuwa akasimama mlangoni. Amefika ofisini kwangu kwa mara ya kwanza. Nyie mjue nilishiwa nguvu.
Nimesema maneno haya mbele yake, na tena alikuwa ameshika mfuko mkononi, alikuwa ananitazama tu, na mimi nilinyamaza kwa muda tu, na kisha niliita tena kwa upole, Gosbet. Gosbet alinitazama tu. Samahani. Sikujua kama una mgeni nilipoelekezwa kuja hapa ofisini kwako. Gosbet ndio alitamka hayo maneno. Sasa Daniel akawa ananiambia mimi eti oh, mpenzi tafadhali usinifanye hivyo kwa sababu ya huyu jamaa huyu ambaye hana hata, yani hajui hata anataka nini kwako. Pengine anafuata tu pesa zako tu, hao maskini maskini wanafuata tu hela. Daniel alipoongea maneno niliona huzuni ya Gosbet na wala hakutaka kujibu kitu chochote kile, alinyamaza akiwa ni amenyong'onyea vibaya mno. Nilijikuta ninapiga hatua, nilienda kumshika mkono Gosbet. Daniel akaniita, Abela, Abela. Sikutaka hata kumsikiliza Daniel. Nilimkarisha Gosbet kwenye kiti changu na kisha nikarudi kwa Daniel. Nikamwambia, sikiliza Daniel, naomba utoke wewe mwenyewe kabla sijaita security. Oh, kweli unaweza kufanya hivyo kuniitia mimi security? Nikamwambia sio hivyo tu, naweza zaidi ya hapo. Naomba utoke na usirudie tena. Sikupendi, tafuta mwanamke mwingine na sio mimi. Nakuomba uondoke. Sasa Daniel akawa anamtazama Gosbet. Gosbet ambaye muda wote alikuwa yuko kimya tu. Daniel akaondoka pale kwa hasira. Mimi nilivuta pumzi yangu na kisha nilimtazama Gosbet. Nikakaa kwenye kiti cha mbele yake. Gosbet alinyamaza tu na mimi nikamwambia kwa upole kwamba Gosbet, ina maana hutosema chochote, mbona uko kimya? Hapo Gosbet alinitazama tu, macho yake yalionekana kuwa na hasira mno. Alafu moyoni mwangu nilijua lazima tu atakuwa amepata wivu. Nilimtazama nikamwambia Gosbet, please, yule mtu asituondelee furaha. Nina jambo la muhimu sana nataka kuzungumza na wewe. Jambo gani hilo? Sio hivyo Gosbet. Naomba kwanza uwe kawaida, sijakuzoea hivyo. Unamwona yule mwanaume wako yule, maneno yake unadhani mazuri kwangu? Kwa unataka mimi nifurahi, si ndio? Kwa yale aliyokuwa ameyazungumza. Gosbet, ukisema yule ni mwanaume wangu unanikosea. Umeshuhudia kila kitu. Achana naye, yule hana akili. Ukisikia kidudu mtu sasa ndo yule. Simpendi mimi. Na yeye analijua hilo kama simpendi. Hebu subiri kwanza Gosbet. Ni kwamba una wivu? Una wivu kwangu eh? Sasa kwa nini wewe una wivu? Nimechukia tu, na hata hivyo yule jamaa ana mdomo mchafu sana. Mimi sina wivu. Sasa kama hauna wivu ya nini nateseka? Wacha nimpigie simu arudi nimwombe samahani. Nimemkosea sana. Sasa simu ya nini? Mimi sihitaji tena kumuona karibu yako, achana naye tu aondoke zake, ni mjinga tu. Sasa mwanaume, kwani ukikubali kuwa na wivu utakufa? Hutokufa bwana, na hata hivyo nitakuwa najua kwamba nipo na bwana wa wivu. Au unasemaje? Hebu acha masiara, roho inaniuma ujue. Ipo siku utakufa, shauri yako. Na atakayeniua ni wewe. Wewe ndo utakayeniua mimi. Hebu tafadhali sana, nakuomba sana usije niua. Siwezi kukuua ba mtu. Tutakufa wote. Hapo tulicheka, tukacheka kwa pamoja. Na kisha Gosbet akaniambia kwa upole sana, akasema nimekuletea zawadi. Ila chonde chonde sipo tayari uifungue hapa. Utafungua ukifika nyumbani. Kwa sasa naomba uniambie una tatizo gani? Gosbet, kwa kufungua mpaka nyumbani. Mbona ni mbali sana? Tufungue wote tu hapa hapa. Hapana Bella, nakuomba sana usifungue. Okay. Japokuwa nina hamu bala. Haya, naomba uniambie umeingia vipi leo, maana ulikuwa unaogopa. Nilikuwa hamu pia. Na ule ujumbe wako ndo kabisa nilishindwa kuvumilia. Ila wafanyakazi wako wako vizuri sana. Wana maswali kushinda hata customer care. Ila kwa kuwa nilikuwa na hamu nikajibu yote. Hapana kuchezea hamu. Gosbet, asante kwa kuja na nimefurahi kukuona hapa. Huna furaha leo, ingawa unacheka, lakini macho yako yanaonyesha huna furaha. Ni kweli Gosbet.
Leo baada ya miaka 23 kupita nimeweza kwenda kumuona babangu.
Unajisikiaje sasa? Umeweza kuzungumza naye?
Hata sijui ni kujibu nini Gosbert. Sijui ndo nimefanya nini. Nilipomwona babangu tu nilikumbuka ukatili wake kwa mamangu. Sikujali afya yake. Nilisema tena tena sana tu, na yeye alikuwa akilia miguuni mwangu kama vile mtoto. Alitilia sana huruma na nilijisikia uchungu sana. Gosbert, naona pale kama babangu anateseka sana, maskini ya Mungu. Kondo ataishi vile milele. Na sijui kama nimsamee au ndo ninazidi kumchukia, sijielewi.
Wewe moyoni mwako unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana, najisikia uchungu moyoni, namuonea huruma ila nashindwa kusamehe.
Hapo kwa maana tayari umesamea Bella. Mambo mengine yatakuwa sawa tu kidogo kidogo. Huwezi ukawa sawa tu kwa wakati. Umeniambia unamhurumia, anatilia huruma, unapata uchungu na hata umesema pia ya kwamba umemsema. Huo ni ushindi ya Bella. Siku nyingine tena naamini utaenda. Laana ya Mungu juu ya mtu asiyekuwa na hekima kwa wazazi wake ni kubwa mno. Ingawa sijui kwa hali kama ya kwako, ila mimi nafikiri kila mmoja na laana zake. Mwache baba abebe furushi lake na wewe utabeba furushi lako. Wanasema wema hauozi, ni kweli kabisa. Hata kama kwa sasa wema wako utaonekana na ubaya, wema wako utaonekana kupoteza muda, wema wako utaonekana kujipendeza. Ni kuonyesha kwamba una kitu gani. Ni vizuri wewe usiwasikilize. Wema siku zote ni akiba nzuri sana dhidi ya matendo mabaya. Kama ubaya mwishowe humrudia mtu, sasa kwa nini wema usirudi? Hata kama unamtendea hasemi na akajaribu kukushutumu na kukuona wewe mbaya, lakini ipo siku tu wema uliomtendea utamhukumu. Mwingine bado ni jeuri, hatosema kitu, lakini moyoni atajutia sana. Hivyo usichoke kutenda wema. Wema siku zote ni akiba. Hautendi wema kwa ajili ya watu wengine, bali ni kwa ajili ya Mungu kama alivyotuagiza. Tupendane sisi kwa sisi kama yeye anavyotupenda. Nimefurahi sana kwa ajili yako Bella. Unaelewa vizuri sana.
Gosbert, hivi unawezaje yani kutatua tatizo kirahisi sana na kuweka kila kitu sawa? Yani kama vile halikuwa tatizo kubwa. Hebu tafadhali nakuomba uniambie.
Unakumbuka kuna siku nilikwambia Mungu kuna muda anataka tu wewe uwe na imani naye. Hata jambo likienda vibaya, wewe amini tu ya kuwa Mungu anaweza kila kitu. Alafu kisha utulie. Mungu hapendi uwe na mashaka na yeye. Wewe muamini tu, hata kama halijatimia muda huo huo lazima litatimia kwa wakati. Tafadhali Bella, usiwe na maswali kwa Mungu. Yeye anajua kusudio lake kwake. Biashara haiendi vizuri, wewe sema tu Mungu, ulisema sifanye kazi na sile. Na mimi nataka kula kupitia biashara yangu, nitakula kutokea hapa. Na kisha tulia tu, ipo siku hutoamini kwenye ndoa, na hata kwenye ndoa pia, kwenye mahusiano pia, magonjwa pia, yeye pekee ndiye anayeweza kutuliza nafsi. Abela, ukiwa na mapito mengi kwenye maisha yako, ndio utajua cha kufundisha wengine.
Natamani ningekuwa kama wewe Gosbert.
Haya, msikilizaji, tukutane katika sehemu inayofuata ya huu mzigo mtamu wa kuitwa Customer Care. Mimi nataka kujua mwisho yote haya itakuwaje, lakini pia kwa nini Gosbert mpaka leo hafungui moyo wake kwa huyu binti wa kuitwa Abela, japokuwa Abela anaonyesha hisia zake za wazi wazi kwa huyu mkaka, lakini huyu mkaka kwa nini anaweka uzibe kumtongoza huyu binti? Bora yote hayo tutakuja kujua katika sehemu ya 6, mzigo mtamu wa kuitwa Customer Care. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Asante na kwa heri.